Yes, karibu sana mpenzi mtizamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Tunaendelea kukushukuru sana kwa kile ulichoamua kukichagua kuwa ni Msela TV. Sasa baada ya David Molinga kuweza kugoma kusafiri na timu kwenda nayo Shinyanga kwa basi, na wakati huo kwamba alikuwa hajajumuishwa kwenye kikosi, na baada ya hapo akaja kusema kwamba amekuja kutaarifiwa asubuhi kwamba eti asafiri aende na kikosi kwenda Shinyanga, ikabidi yeye agome kwenda huko na kuibua maswali mengi sana ambayo yaliweza kujitokeza. Na wakati hapo kocha pia alikuwa bado hajafika Tanzania. Baada ya kocha pia kufika sasa, taarifa ambayo imepatikana leo ni kwamba David Molinga, kocha mkuu Lucy Emael hapa pamoja na Antonio Nuges, wao wamesafiri kwa ndege kuelekea Shinyanga na tayari wameshafika jiji la Mwanza kwa ndege pale airport na wakapiga picha kama hiyo. Sasa huyu anaandika ni Shaffi Dauda. Yeye anasema Shaffi Dauda kwamba Bongo Nyoso, klabu ni moja ila inaendeshwa na makundi mawili ya uongozi. Namba 1, kila kundi lina malengo yake. Namba 2, kila kundi lina vipaumbele vyake kwa wachezaji. Namba 3, makocha wawili kila mmoja na mbinu zake. Hense kila kocha na wachezaji wake. Lakini pia namba 4 akasema kila kundi lina msemaji wake. Mmoja anasafiri kwa uso wa kimya na mwingine anakula mwewe. Namba 5, wachezaji walioonekana wapo vizuri kuisaidia timu wanasafiri kwa shida shida, na wale walioonekana hawana msaada kwa timu wanasafiri kwa raha mstarehe. Mwadui, jiandaeni kisaikolojia kucheza na timu mbili ndani ya dakika 90. Pia mkifanikiwa kuzifunga hizo timu mbili, andikeni barua bodi ya ligi iwapatie pointi 6 kabisa, kwa sababu mtakuwa mmeshinda mechi mbili. Anaandika Shaffi Dauda. Yapi maoni yako juu ya hiki kitendo cha wengine wasafiri kwa ndege na wengine wasafiri kwa basi, ilhali hawa waliosafiri kwa ndege walikuwa wamewekwa pembeni kwa sababu wanaonekana hawako vizuri? Nini maoni yako kama mdau wa soka kupitia YouTube channel yetu hapa hapa? Nikukaribishe tena kwa mara nyingine, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia.